Wakizungumza mbele ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega, wakazi hao wanasema hali hiyo inawatesa kwa kukosa kufanya shughuli za kilimo, ambapo baadhi ya mipaka imefuata makazi yao.
Mnatuonea kwa sababu watu wa chini, lakini haki yetu tupate. Mimi naishi hapo hapo, mnatupiga. Hawa viongozi askari hao wanapendeleo kwa sababu waziri umekuja, tunamenywa sisi.
Kwa hiyo tunaomba tupate tugawiwe hizo ekari 200 200, ng'ombe 300 kwa ekari 4000, 5,000 na kitu, bado eneo lilo kubwa sana. Tunaomba sisi kama wananchi tunaozunguka eneo hili tupate hilo eneo.
Hatupo katika kuvamia shamba, ila kituo kimetuvamia sisi. Mpaka wa asili hapa ambao ulikuwepo mwanzo wa shamba 1982 mpaka Mto Mbangara. Mbangara ndio mpaka wa sisi na kituo. Sisi kama na Nkoromwana tukawa eneo letu lipo nje na hawa ndani wapo ndani mwao. Cha ajabu zimekuja kuwekwa bikoni kuivuka Mbangara kwenda nje, kama isipokuwa kama eka 40 kwenda Nkoromwana. Kwa hili limetupelekesha sisi kulima maeneo yetu yale ambayo tupo nje na Nangaramu, tupo nje ya mipaka yao, tumekuja kupigwa, tumekuja kukamatwa.
Haya Muwata ni mbunge wa jimbo la Nanyumbu mkoani Mtwara, anasema serikali ina haja ya kutazama upya mipaka ya maeneo ya shamba hilo ili waweze kuondokana na malalamiko ya wakazi hao kukosa kufanya shughuli za kilimo, huku akitaka kuangalia upya miradi hiyo.
Angalia shamba lilivyo, kama vile Mheshimiwa Waziri umelitelekeza. Tunakuomba sana lipangie bajeti shamba hili liwe sehemu ya kuendelea, ili wananchi wanaozunguka eneo hili waweze kupata mafunzo hasa ya mifugo. Lakini hali ilivyo sasa hivi inaonekana kama vile ni shamba la mtu binafsi.
Akiwa katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amelazimika kuwaruhusu wakazi hao kuendelea na kilimo cha muda mfupi, huku akiagiza kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nanyumbu kutafuta njia ya kutambua wahitaji wote wa eneo hilo ili kuepuka mkanganyiko kwa siku za usoni.
Wivu wa kulitunza shamba hili ni mali yenu watu wa Nangaramo na Nanyumbu na Watanzania wote kwa ujumla wake. Msimuone mtu analitelekeza, analifanyia ubaya, nyie mkafurahia. La, ni mali yenu. Leo lisingelikuwepo, mngelipata wapi nafasi ya kuja kujipanga hapa na kusema kama hivi mlivyotamba hapa? Isingelikuwepo, au sivyo bwana? Ingebaki historia tu. Kwa hivyo litunzeni.
Ni ziara ya siku moja ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega katika mkoa wa Mtwara, ambapo kubwa ni kutembelea na kusuluhisha migogoro ya wafugaji pamoja na wakulima kuingia kwenye mipaka.